Na lazima Wakenya wajue Gachagua ameenda nyumbani. Wewe wacha bwana. Gachagua ameenda nyumbani bwana. Wacha bwana.
Haya, oda, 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 nimalizie.
Oda.
Oda, umemalizia.
Namalizia hivi. Mimi kama Nuru Okanga,
Hii makende yako utakutana nayo kwa YouTube.
Malizia, malizia. Malizia, wacha kujibu.
wacha nimalize.
Dakika moja.
Mimi, Mr. Speaker,
Leo amechoma.
Mr. Speaker, mimi niko na furaha kwa sababu tumepeleka mtu ambaye amesema Kenya ni kampuni, tumempeleka Mathira. Kumbe Bondo venye Omosha amesema ni karibu kuliko Mathira. Gachagua, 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 mambo after. I can remove this trouser, but for my respect for mama mkwe ananifuatilia siwezi toa. Ataona mboga mbaya, ataona mboga ya mtoto yake.
Wewe ongea masaa bwana, wacha
I thank you Mr. Speaker. Mimi naingia kwa mada direct ya Mr. Gachagua. Kulikuwa hapa na timu Gachagua must stay na timu Gachagua must go. Wameingia mitini. Jana tuliwaambia Senate, wakasema oh, ati yule Mutuse anaitwa Mutuse ati Mutuse ati ameulizwa maswali ngumu na lawyer Rigathi Gachagua, ati hapa hakuna evidence, Gachagua hakuna mali. Nikawaambia Ruto avuta Mutuse kuulizwa maswali, Ruto atapiga simu moja kwa Amason Kingi moja, aseme hiyo mfupa toa, hiyo mfupa toa, toa hapo hiyo mfupa. Ruto si mjinga. Ruto angekubali Gachagua akae hapo ati wameenda kotini.
Si tulianza kugoja.
Bwana Raila Odinga ameenda kotini mara 5 mfululizo ikiwa wote ya.
Tulianza kugoja kitu hii
Sasa Rigathi Gachagua ameenda kotini mara moja ati kifua inauma, na hii ni ya pili, si tumbo itauma hara akufe sasa.
5 years na wako na imani.
Bwana, kotini ni ngumu. Kotini, kusimama kotini, Orengo ako huko amengojea Gachagua. Ruto ameshaandaa, na mpende msipende, mlie msilie, Deputy President wa Kenya ni Kithure Kindiki, profesa mwenyewe.
Yawa. Umeru.
Na nilisema hapa on Saturday magari zote za Gachagua za serikali zitakuwa kwa Kithure Kindiki. Hapa watu wakabishana, oh Gachagua, Gachagua ni nani? Ruto bwana, pesa unaweza kuwa nayo na isikusaidie. Kuna mahali pesa haiwezi kusaidia.
Jimmy Wanjigi ako na pesa, alisimama rais.
Sasa hiyo ilikuwa jana, power ndio ilikuwa inaongea, power na deep state.
There is difference between money and power.
Raila Odinga na Uhuru na William Samoei Ruto ndio alikuwa anaongea. Amason Kingi akimaliza simu tat, Raila Odinga anapiga. Huyu mtu alikuwa anataka kuwa muhimu. Hapana, leo yeye abaki hapo, aende. Sasa hii serikali imekuwa clean. Watu wa Mount Kenya wamelia, lakini Mr. Speaker, mimi nataka niseme watu wa Mount Kenya hamna uwezo wa kutetea mtu wenu. Ingekuwa ni Raila Odinga ananyanyaswa hivyo, tuko nayo kwa mkono ati iende, hiyo seneta ingekalika. Tear gas kila mahali, hata wabunge wangepita. Hiyo ni ukweli. Mjaluo na Mluya akiamua, ameamua. Si mambo ya kupiga mlima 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 na mnakaa kwa manyumba, mlima mlima na mko kwa manyumba, mlima mlima.
Sasa umeongeza mkale.
Mnataka nani atetee mtu wenu? Ati mumeweka pesa Jacaranda watetee Kindiki na Gachagua. Mlipea watu waoga pesa, pesa yenu ilikuliwa. Mungeweka pesa mahali mzuri, lakini mliekeza kwa mbegu yenye haizai. Walikula, wameingia mtini. Mmewaona leo akiongea, wamepotea.
Kinoria.
Wakina Oria wameenda, wakina Dennis wameenda. Mr. Speaker, hii Kenya saa hii Kenya iko sawa. Sisi hatutaki sauti, tunataka yule deputy president atafanya kazi. Gachagua amekuwa na sauti, amefanya nini? Hata Kindiki wanasema ako na sauti ndogo.
Sisi hatutaki deputy wa sauti kubwa. Tunataka yule deputy akiongea sauti ya chini, unaona barabara imejengwa. Sauti ya chini, watoto wanaenda shule. Sauti ya chini, Linda Mama iko. Sauti ya chini, Mumias Sugar Company inafanya. Sio kusema Mount Kenya, Mount Kenya. Ati nikisema harambee, mseme msiguze mlima. Kumpafu wewe. Kumpafu wewe. Ati jana Gachagua anaona wembe iko motoni, anaepa. Gachagua anaepa, anasema yeye ni mgonjwa ili Senate imuhurumie. Gachagua, kumbavu wewe. Saa hii Gachagua ni raia kama Okanga. Na mimi Mr. Speaker na advertise kazi. Nataka niandike Gachagua kwa kisiagi. Kisiagi yako. Ile kisiagi Oscar Sudi alinibaia. Nataka niandike Gachagua pale. Mshahara 2,500 kwa mwezi. Kwa sababu Gachagua saa hii hana kazi. Kupoteza kazi si kazi, si mchezo. Gachagua hana kazi saa hii, ni raia. Alafu pia Gachagua anaweza kuja animanage, akuwe manager wangu wa YouTube, Facebook na TikTok. Nikiongea na post, nikiongea na post. Takuwa namlipa mshahara ya 800 kwa mwezi. Kwa sababu Gachagua, Gachagua, wacha nitoe nguo.
Malizia, malizia, malizia.
Gachagua, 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 nitoe nguo, nitoe nguo. Gachagua, Gachagua ameenda nyumbani bwana. Gachagua ameenda nyumbani. Mimi nilisema na lazima Wakenya wajue Gachagua ameenda nyumbani. Wewe wacha bwana. Wacha bwana. Gachagua ameenda nyumbani bwana. Wacha bwana.
Order, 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 nimalizie.
Oda.
Order, umemalizie.
Namalizia hivi. Mimi kama Nuru Okanga.
Hii makende yako utakutana nayo kwa YouTube.
Malizia, malizia.
Wacha.
Malizia, wacha nikujibu.
Wacha nimalize.
Dakika moja.
Mimi Mr. Speaker,
Kamba yako imechoma.
Mr. Speaker, mimi niko na furaha kwa sababu tumepeleka mtu ambaye amesema Kenya ni kampuni, tumempeleka Mathira. Kumbe Bondo venye Omosha amesema ni karibu kuliko Mathira. Gachagua, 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 mambo after.
Ningeomba wimbo wetu wa mapambano kupigwa na
Naona tumewekewa vizuri.
Mm.
Hao sio wale,
Haina shida.
hawa ni wale wa
Ayo ma, ayo mama,
Ayo ma, ayo mama, ayo ma, ayo mama, ayo ma, ayo mama,
ayo mama, ayo ma, ayo mama, ayo ma, ayo mama, ayo mama.
ayo ma, ayo mama.
Na Zakayo asikie,
Na Zakayo asikie,
na Zakayo asikie,
na Zakayo asikie,
mapinduzi yaja Kenya.
mapinduzi yaja Kenya.
Na Zakayo asikie,
Na Zakayo asikie,
mapinduzi yaja Kenya.
mapinduzi yaja Kenya.
If you are ready, eh?
Yes.
You are ready, eh?